Mpeketoni mpo? Mpo?
Mwisho wa mwaka uliopita na mwanzo wa mwaka huu, uongozi wa Jubilee umeonyesha bayana azma yao ya kuwashawishi wapiga kura wa maeneo ya Magharibi, Pwani na Ukambani,
Hoja.
Reginata.
Kuli mundu kera na murwa.
maeneo yanayokisiwa kuwa ngome za muungano wa upinzani CORD.
Hamisi Kamaza Kamwenga.
Juhudi ambazo kwa namna moja au nyingine zimeonekana kuwanufaisha wenyeji wa maeneo hayo kama ile wakaazi wa Likoni katika ardhi ya Waitiki ambao hatimaye walipata hati miliki baada ya miaka 18. Je, hatua hizi zinachukuliwa vipi na wana CORD?
Hata wakati Moi alikuwa anataka Uhuru akuwe president, alijaribu sana kununua Wakenya. Alitoa Musalia Mudavadi kwa upande wa NARC, akampatia hata makamu wa rais, na wananchi hawakuenda na yeye. Wananchi walipigia Kibaki kura wa Western kwa wengi sana, na hiyo ndio watafanya hata wakati huu.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi, chama na muungano wake haujalalia masikio.
North Rift sana sana na Central Rift na South Rift. Hizi sehemu zilikuwa ngome za ODM mbeleni, na tunajua wakati huu wengi wao wanasema walifanya makosa, na kwa hivyo tumeanza utaratibu ya kuwarudisha nyumbani.
Na sio tu bonde la Ufa ambako wana CORD wanapania kupenya, bali pia maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, kaunti za Mandera, Wajir na Garissa na pia kaunti ya Meru.
The law says we notify you of a meeting. It does not say we seek your permission. It does.
Duru zikieleza kuwa wana CORD wanapania kushirikiana na gavana wa Bomet ambaye kwa muda mrefu wametofautiana na uongozi wa URP na hata kuunda chama chake katika bonde la Ufa.
Kila polling station imechagua officials 58, 58 officials. Kwa hivyo tuko na karibu officials 1,826,000, na sisi ni chama peke yake.
Mbadi akiupa uongozi wa Jubilee hususan Rais Uhuru Kenyatta changamoto kuhusiana na suala la ardhi katika pwani ya Kenya wanakojivunia wafuasi wengi.
Yangu ningependa ku advise rais wetu kama anataka maneno ya land afanye land reforms.
Wana CORD wanapania kuanza mikutano na viongozi wao milioni 1.8 mwezi ujao kwa minajili ya kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.